Mheshimiwa Spika, naomba kutoa azimio la hoja ifuatayo. Kwamba tukitambua kuwa ibara ya 43 ya katiba imebainisha kuwa kila mtu ana haki ya kupata kiwango bora zaidi cha afya kinachojumuisha haki ya kupata matunzo ya kiafya na kutonyimwa matibabu ya dharura. Aidha, ikifahamika kwamba gharama za matunzo ya kitibabu katika taasisi za kiafya za kibinafsi zingali ghali mno, hivyo kuwalazimu Wakenya wengi kupendelea kusaka huduma hizo kwa hospitali za umma. Tukizingatia kwamba licha ya bei nafuu ya matibabu katika hospitali za umma ikilinganishwa na hospitali za kibinafsi, bado Wakenya wengi hawamudu, hivyo basi kutumbukia kwenye madeni, ufukara na dhiki wanaposhindwa kulipa malimbikizi ya gharama za matibabu yao na ya wapendwa wao. Bunge hili linahimiza serikali ya kitaifa kufutilia mbali gharama zote za matibabu ya wagonjwa wote wanaofariki wakipokea matibabu katika hospitali za umma. Asante Bwana Spika.
Sitakupatia nafasi hiyo mkubwa ya walio wengi kama hutaitamka kwa Kiswahili sanifu. Yeah, kama unasema ni hoja ya nidhamu basi uko na nafasi. Na hadi tumalize hiyo mambo ya hiyo.
Nitauliza Kiswahili, mimi najua Kiswahili sanifu. Mimi hapana, mimi sijatoka. Mimi nimeelewa na nitazungumza Kiswahili sanifu.
Endelea.
Mwenyekiti, jana katika mkutano ya kamati ambaye inaratibisha kazi ya bunge ambayo inaongozwa na spika wa bunge, tulimuuliza clerk kinara wa bunge hili aifanye mabadiliko katika hiyo hoja,
Afanyie mabadiliko.
afanyie msasa, afanyie mabadiliko katika hiyo hoja, kwa sababu yale ndugu yetu Bwana Ali Mohamed anauliza yanahusu zile vipengee ya katiba ambayo inahusiana na matibabu, na kwa vile tunajua matibabu kuna zile za serikali kuu na zile za serikali za ugatuzi, na hiyo hoja ili na mheshimiwa kiongozi ya wachache na mheshimiwa Washiali walikuwa katika hiyo mkutano, tuliuliza aseme, aiulize ili serikali ya serikali kuu na serikali ya ugatuzi, kwa vile mahospitali nyingi katika nchi yetu ziko chini ya serikali za ugatuzi, na kabla hajafanya hiyo mabadiliko, hiyo hoja yake ni bure kabisa. Ni bure kabisa kulingana na katiba. Ni kama haiambatani na hailingani na haikai sambamba na katiba ya Kenya. Kwa hiyo mwenyekiti, ningekuuliza naulize makarani ambayo wamekaa hapa bungeni kama hiyo na mheshimiwa Mbadi nitampatia fursa pia aongee Kiswahili ili ahakikishe ya kwamba yale ambayo yanayosema ni ya ukweli.
Huna kiongozi wa walio wengi hauna nguvu ya kumpatia kiongozi wa wachache hiyo ruhusa, lakini nitachukua nafasi hii kumpatia kiongozi wa walio wachache katika bunge hii la kitaifa nafasi, na utahutubia bunge hili kwa lugha ya taifa ya Kiswahili.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nimeshangaa sana siku ya leo ndio siku yangu ya kwanza tangu nikuje bunge hii.
Ili mwaka wa 2007 kwa kupewa nafasi bila kuuliza, na hiyo inatokana na ile hoja ya nidhamu na handshake ama kusalimiana ile imeendelea kati yangu na mwenzangu.
Hamna kitu katika, hamna neno katika Kiswahili ambaye yaitwa handshake. Unasema mkono kutetemesha ama
Mheshimiwa Spika, sijui kama umesema ni handshake ama ni nini, lakini ninataka nihakikishe kwamba yale kiongozi amesema ni ya kweli. Tulizungumzia hii maneno na tukaamua tupewe yule ambaye hii mswada ni yake, Mheshimiwa Ali, yeye mwenyewe ndiye atapendekeza marekebisho ili hii mswada ilingane na katiba ya nchi yetu. Asante sana Mheshimiwa Spika. Na wakati ikifika ya kuchangia hii mswada, sasa ndiyo tutajua ni wakina nani wako na uwezo wa kuongea Kiswahili sanifu. Mimi mwenyewe nilifanya Kiswahili na nikapita. Hata nilifanya Kiswahili kwa mtihani nikapita. Lazima ufanye mtihani, lazima unajua. Sasa unajua unaweza soma Kiswahili na ufanyi, lakini mimi nilisoma nikafanya nikapita mtihani. Kwa hivyo mimi naona hata Sankok ambaye hawezi ongea Kiswahili sanifu sasa anapiga kelele mingi sana. Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipatia hii nafasi.
hoja yako mjumbe wa Mosop ni lipi? Hoja ya nidhamu lipi? Kuna nini ambaye
Asante sana Bwana Spika. Nimeshangaza kwamba kiongozi wa walio wachache ametumia lugha ambaye si sanifu katika lugha yetu ya Kiswahili kwamba ati amefanya Kiswahili. Kufanya ni tofauti. Angesema amesomea ama amehitimu ama amedhainiwa katika somo hilo la Kiswahili, lakini kusema amefanya, kufanya jamani, haliingia ni kipengele ambacho haitaambatana na lugha yetu ya Kiswahili na ni upotefu wa lugha.
hiyo ngeli yenye ungependa aitumie ni ngeli gani, mjumbe wa Mosop?
Amekolea ama kutainiwa ama amesoma somo la Kiswahili.
Na hebu basi tumpatie nafasi yule daktari ambaye anaitwa Wamalwa kutoka Kiminini.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Namshukuru Mheshimiwa amesema, lakini Mheshimiwa Badi ameongea Kiswahili sanifu.
Pia hata hiyo Mheshimiwa Spika sio haki.
Kulingana na mnyambuliko wa vitenzi, Bwana Spika, yeye ameongea Kiswahili sanifu. Kufanya, maana ya kufanya is a synonym. Sasa yani alisomea alafu ni sinonimu, yani alifanya mtihani alafu akahitimu na alipata alama ya A katika Kiswahili, Bwana Spika. Asante sana.
Yule mjumbe anaitwa Onyiengo Osoro ana lipi la kusema?
Langu mheshimiwa ni kupongeza mwenzangu Mheshimiwa Wanyali, Mheshimiwa Mohamed Ali kwa kuleta mswada huu kwenye bunge. Mheshimiwa, ningependa pia kukosoa kidogo nilikuwa nataka
Kwanza nataka kukukosoa kwamba hatuchangii hilo swala kwa sasa.
sichangii
Swala ambaye liko mbele yetu ni kwamba kuna vipengele ambayo inatakikana kurekebishwa na mjumbe wa Nyali.
Mheshimiwa Spika,
Hiyo ndio haja ambayo tutataka kulizungumzia kwa sasa.
Ni hivyo Mheshimiwa Spika, ningetaka kurekebisha Mheshimiwa kiongozi wa walio wengi kwa kusema kwamba Mheshimiwa Ali ameleta hoja hii njia ambayo kidogo inakeuli katiba. Nimkumbushe kwamba katika kipengele cha 119 Cha ruhusu kila mtu kuleta mswada yoyote bungeni au marekebisho yoyote ambayo yanaguzia sehemu fulani ya kisheria. Na kwa hivyo hoja hii kotini, I mean, hoja hii ambayo iko huku leo bungeni iko huku kwa kisheria na iko humu kwa njia ambayo inastahili. Kwa hivyo mheshimiwa walio wengi anapoteza watu hapa.
Okay, hebu tusikie kinara wa walio wengi alafu tutaangalia kama tunaenda vizuri. Kinara wa walio wengi ni Mheshimiwa Jomo Washiali. Kama wewe yaonekana kwamba haujaelewa hapo.
Asante, asante,
Kiranja, Kiranja, Kiranja,
asante, asante ndugu
Kiranja. Hapa katika bunge hili tuko na Kiranja ambaye ni Mheshimiwa Duale na Kinara ambaye ni Mheshimiwa Duale na Kiranja ambaye ni Mheshimiwa Washiali.
yes. Kiranja. Asante, asante ndugu Spika. Nataka niongezee sauti yangu kwa viongozi wetu wa walio wengi na walio wachache kwa kusema kwamba tulizungumzia hii mswada, hii hoja kwa urefu katika ile mkutano tulikuwa nayo, na tukasema kwamba mfumo wa serikali ulioko saa hizi, tuko na serikali ya kitaifa na tuko na serikali ya katusi, na serikali ya kitaifa iko na bunge kuu hili sasa lile linazungumzia ama linaangazia maneno ya utendakazi wa serikali ya kitaifa, na serikali ya katuzi iko pia na bunge lake la ile ya katuzi, ile county ile inaangalia vile utendakazi wa serikali ya katuzi vile inaendelea.
Tunaita ni ugatuzi.
Kwa hivyo maoni yetu ilikuwa tunaweza kuzungumzia, lakini ni bora ikiwa tutazungumzia juu ya hospitali za umma, lazima tuweze pia kuomba serikali ya kitaifa na tuombe serikali ya katuzi ili waweze kukubaliana na sisi yale maono mheshimiwa wetu kutoka Nyali alikuwa nayo kutokana na hiyo hoja.
Sawa sawa.
Kwa hivyo asante Bwana Spika.
Umesikika. Umesikika. Mheshimiwa Chachu Ganya, unataka pia kuchangia hilo jambo?
Nimeeleza.
Mheshimiwa Ganya,
Ai, Chacho umetoka wapi?
umetoa kadi lako sasa. Mheshimiwa Chachu Ganya,
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa hii nafasi. Nilikuwa nimependa sana kusimama kwa hoja la nidhamu na sikuweza kupata hiyo nafasi kwa ajili wakati wa kiongozi wa wengi bungeni alipokuwa akiongea juu ya haya mambo, alisema hili hoja ambayo Mheshimiwa Ali alitoa ni ya bure kabisa, na nikaona kwamba hiyo ni upotevu wa nidhamu na hiyo lugha, Mheshimiwa Spika, haikubaliki katika bunge letu la Kenya kwani
hiyo pia ni yani unasema hiyo ni lugha isiyo ya kibunge.
kabisa, Honorable Speaker, Mheshimiwa Spika.
Okay. Nakubaliana na wewe. Nakubaliana na wewe kwamba kusema bure kabisa sio lugha ya kibunge. Ingekuwa kwamba ni. Now nitampatia Daktari Pukose alafu tumalizie tumsikize. Pengine nitakuja pia hapa kwa upande wangu wa kushoto nimpatie Honorable Mheshimiwa Baya ya
Mheshimiwa Spika, asante. Ile hoja imetolewa na Mheshimiwa Ali kulingana na vile kiongozi Ali Wengi ameongea, inakejeli katiba, na kama inakejeli katiba, Bwana Spika, kwa sababu ya mambo ya afya, huduma ya afya kuwa iko katika migawanyiko ya serikali kuu na serikali ya ukatuzi, nafikiri itakuwa fursa nzuri kwa hii nyumba kuweza kufanya marekebisho kwa sababu ashatoa hoja yake kitambo. Kwa hivyo ni sisi ashatoa hoja yake, na kwa hivyo ni sisi ili unajua, Bwana Spika, kiongozi ya wengi aliposema ni bure ni kwa sababu amesema haitaweza kulete yale ambayo yule ametoa anahitaji kupata kwa Wakenya, yes.
haitalete manufaa.
Na kwa sababu ni hoja nzuri, nafikiri ni fursa ya sisi kufanya marekebisho Ili iweze kutokejeli katiba.
Basi.
Asante, Bwana Spika.
Hiyo ni sawa, nimekusikiza. So Mheshimiwa TJ Kajwang. Mheshimiwa TJ Kajwang, umeweka kadi lako hapa. Basi tutampatia jirani yako ambaye ni Mheshimiwa Baya ya.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mimi nataka kuchangia nikisema hivi kwamba ijapokuwa mambo ya hospitali kweli yako katika ngazi mbili, ngazi ya kitaifa na ile ngazi ya serikali za ugatuzi, lakini mambo ya polisia, sera, mambo ya sera yako katika mambo ya sera kuhusu mambo ya afya yako katika serikali ya kitaifa. Na lile jambo ambalo, na hiyo ni kweli, na lile ukiangalia katika schedule 4 utaona kwamba mambo utaratibu wa wanne wa katiba, utaona kwamba mambo ya sera yako katika serikali ya kitaifa. Sasa mimi naona kwamba Mheshimiwa Mohamed ameleta hili jambo katika ile nyumba ambayo inaangalia sera za kitaifa na mambo ya afya. Sera za kiafya hutengenezwa na serikali ya kitaifa, na lile jambo ambalo analileta ni kuangalia sera. Manake ukiangalia kuhusu mambo ya uzazi ama maternity, serikali ilitoa sera na hata serikali za ugatuzi inatekeleza. Kwa hiyo yale mambo ambayo mheshimiwa analeta, mimi nafikiria iko katika nyumba sawa, na sisi tukae tukiamua, hata watu wa magatuzi pia wata implement ile kitu. Asante sana.
Basi wacha tumpe nafasi na fursa mjumbe wa Nyali
Mwongozo.
aseme kama ni kweli anazungumzia mambo ya hospitali kwa jumla ama ni hospitali za rufaa.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwanza nitoe kongole kwa wabunge wote kwa kuienzi lugha ya taifa ya Kiswahili. Maana leo bunge hili limekuwa ni bunge la mahanjam. Naona leo watu wamefurahia kuweza kuwasilisha masuala haya. Kukosoa tu, kwanza kabisa ningelianza kusema ya kwamba hakuna hoja bure katika taifa hili. Kila hoja lina maana yake.
Hoja ya nidhamu kutoka kwa kiranja wa walio wengi, kuna nini? Kiongozi.
Mheshimiwa Spika amesema anatoa kongole kwa walioongea. Hatujui maana ya kongole sisi. Atuambie kongole ni nini? Pengine ni matusi. Pengine ni matusi. So ili tujue, atufafanulie maana ya kongole.
Mheshimiwa Spika, nadhani Mheshimiwa mwenzangu alianza kwa kusema ya kwamba yeye anafahamu na kuelewa Kiswahili. Kwa hivyo kongole ni kukupongeza kwa kuzungumza lugha ya taifa Swahili. Hata hivyo Mheshimiwa Spika, nikiendelea ni kusema ya kwamba alivyosema mheshimiwa mwenzangu ni kwamba hili ni bunge la taifa, ni bunge ambalo letu kuu hapa katika bunge hili ni kuweza kutunga sheria, na sheria hizi ni sheria za taifa. Ninapoangalia hoja ambayo nimeweza kuileta mbele yenu siku ya leo, kulikuwa na hali ya utata wakati wa chapa nadhani, lakini tulikuwa tunasema wakipokea matibabu katika hospitali za rufaa.
Basi hiyo ni sawa,
Kisha kejeli ya katiba, kama alivyosema mwenzangu, hatuja kejeli katiba kwa sababu tuko katika jumba hili kutunga sheria, na wakati mwingine huandikwa, hufutiliwa mbali na kuandikwa tena upya kwa manufaa ya wananchi wa Jamhuri ya Kenya. Sera za afya nchini Kenya ni sera za kitaifa.
kwa sababu umeeleweka na hoja hiyo imekubaliwa, tuache zile zingine iwe ya majadiliano wakati itakapofika mbele ya nyumba hii. Sasa umepatiana ile azimio la hiyo hoja, na tunakushukuru sana kwa kuileta katika lugha ya kitaifa ambayo ni Kiswahili. Now we will go back now to our normal business.